EsmaPlatnumz aka Yuda amerejea tena kwenye mahaba mazito. Unafahamu alikuwa na Peti Man mara zamani kidogo na wakaweza kuzaa mpaka mtoto yes, wakaachana. Walivyoachana, Esma akaingia kwenye mahusiano na aliyekuwa mpenzi wa Baby J kutokea Zanzibar. Umeona yule jamaa mweupe mweupe hivi, lakini mwisho wa siku inaonekana kama wameachana achana kimya kimya, haijaeleweka wameachana achana vipi. Na sasa Esma amerejea kule kule kwa baba mzazi wa mtoto wake Peti Man.
Kwa hiyo jamaa yule tulikuwa amekosa kote yule.
Yupi? Ah, yule alioachana na Baby J.
Yule jamaa yule wa Zanzibar yule.
Sasa sijui hata kama akienda kulia Baby J atamkubali tena kumrudisha ama na kumpokea.
Kwa sababu kamwacha mkewe kwa sababu ya Yuda.
Bwana bwana.
Ule alisema kama ni Yuda. Unajua alishindwa
Jamaa alisahau kwamba huyu ni Yuda.
ni Yuda.
Kwa hiyo Yuda akamuonesha kwamba mimi ni Yuda na kusaliti tena na kuharibia huko afu na kusaliti.
Na shughuli anayo iko njia ya panda.
Na kweli mchezo mgumu sana. Yuda bwana. I say Yuda sio mtu mchezo. Sasa kuna video ambayo ina trend sasa hivi social media ikimuonesha EsmaPlatnumz wakiwa wamekumbatiana. Yaani ama anamdekeza baba mzazi wa mtoto wake Peti Man. Nadhani unaitazama video hiyo hapo, unaweza kuelewa hayo mahaba kama yote, yani mahaba ya nini? Hebu kitangatanga tunayatafsiri vipi mahaba haya?
Mahaba haya ni mahaba ya njiwa ama kumbikumbi. Kumbikumbi wakati wa mvua wanakuwa wanatembea wawili wawili. Yaani sehemu za mwisho hizi katika miili yao zinakuwa zimegusana, zimekuwa connected. Umeona mahaba ya kumbikumbi wawili wawili au mahaba ya njiwa, njiwa manga wale weupe. Umeona njiwa weupe fulani hivi muda wote wanakuwa wote. Kwa hiyo mahaba haya ni ya kumbikumbi au mahaba ya njiwa manga.
Sema Peti Man naye kalegea jamani, sasa ndo kudeka gani kule? Yaani kalala au ndo wale masuala ya wamama women matters wanakuambia unalia kwenye kifua cha mwanamke.
Unajua lazima udeke. Unajua sisi bwana wanaume lazima tudeke kwa wanawake. Wanawake ndio kama mama zetu unajua. Yeah, yani unajua kama hauna mwanamke haujakamilika, lazima ujue hilo. Yaani ukamilifu wa mwanaume, yani sisi upo kwa mwanamke. Naona Peti na marasta yake yote yale. Peti Mane wa kuache na sauti yake yote ya bass, lakini ametulizwa na Yuda Iskariote.
Pale kalegea mwenyewe.
Alegea pale pale, yani pale akili yake haiko pale, kashahama. Yuko ulimwengu mwingine. Unajua? Kwa hiyo mwisho wa siku unajua mapenzi bwana yana raha yake. Ndio maana Peti unaona anavolelewa kama mtoto yani. Ipo kifuani pale kwa Yuda. Anatakiwa alie pale, apunguze stress. Wanawake bwana.
Lala mtoto.
Yaani wanawake bwana, mimi sio siri, yani naashumu kama vile Mungu asingetuumbia wanawake tungeishije sisi hapa duniani.
Alafu pale Esma anamwimbia ule wimbo wa lullaby. Unajua zile wimbo wanaimbia watoto walale ule, basi ndo anamlaza Peti Man.
Unalala. Dume, yani jua sisi bwana, unajua uzuri wa wanawake bwana, mwanamke anamfanya mwanaume wake kama mtoto siku zote.
Yeah.
Yaani anamwona ni mtoto kama una madevu mengi, lakini kwa mwanamke wako unakuwa mtoto tu yani. Unadekezwa, kucha za miguu unakatwa, za mikono unakatwa, yani wewe yani upate tabu yani.
Ndio.
Wewe unavaa tu unafuliwa yani, unavaa unafuliwa yani.
Wacha.
Wanawake bwana, mtoto huo nyinyi wanawake.
Peti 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 Mani we.
Peti. Peti Mani wakuache.
Anyway.
Vipi yani nafasi kwa mfano, hebu assume wewe ndio Peti pale. Ungefanyaje?
Sasa mimi ningefanya nini tena kwa mfano?
Ungesinzia au ungekuwa unacheka, ungekuwa unaimba au ingekuwaje?
Mimi mgeni sasa hapo itabidi twende kwenye Google tuka search tujue ningefanyaje, ila sasa hivi sina majibu kwa kweli.
Tabi, Unaona tangu uzaliwe je kwa vile?
Aka aka.
Lakini unatamani siku moja na wewe.
Mimi bwana, mimi kuna vitu vingine mimi mgeni bwana, unaelewa?
Hata mimi sijai kwa vile, lakini natamani.
We Tanga boy.
Kweli. Mimi kwa naona tu kule Tanga watu wakiwa wanafanya vile.
Wacha bwana. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. We love you.